Nchi zote zinazotuzunguka hapa, 90% ya nchi zinazotuzunguka sisi tu kwa mazingira yetu zinaruhusu kitu kinachoitwa mgombea binafsi.
Yeah.
Yeah, kweli.
Mgombea ambaye anaweza akagombea bila kutumia tiketi ya chama chochote.
Chama
Nchi nyingi zinaruhusu. Hizi tu zinazotuzunguka sisi, za majirani zetu zinaruhusu.
kabisa,
Sisi hicho kitu bado hatujaruhusu. Na ni kitu ambacho kinapiganiwa kwa muda mrefu. Marehemu Mtikila akakipigania mpaka Mahakama Kuu na akaonekana ana hoja ya msingi, lakini mabadiliko yakafanyikie bungeni. Bunge ndo hili linashikilia misimamo ya vyama, na kimsingi hata vyama vya upinzani havipendi pawepo na mgombea binafsi. Sio tu Chama cha Mapinduzi hakipendi, hata vyama vya upinzani havipendi, kwa sababu inawaondolea wao umiliki wa siasa za nchi hii.
kwa sababu inaondoa control. Yaani huwezi kumnania huyu mtu, lazima aje kwenye mfumo.
Yes.
Mtu yoyote ambaye anapiga kelele huku upinzani haelewani na wenzake angekuwa anaona tu jamani, endeleeni, mimi ngoja niende mwenyewe.
Nipige mwenyewe.
Kama mgombea binafsi.
Yes, sasa.
Yaani kuna watu wengi wasingesamani Charles. Kuna wanasiasa wengi kama tungekuwa tumeruhusu mgombea binafsi kwa miaka mingi ya hapo nyuma, kuna watu wengi tulioona walio cross kwenye vyama wasinge cross.
Yes. Wasinge cross.
Wasinge cross.
Wasinge cross.
Hata hizi chaguzi mbili zilizopita kuna watu
Yes.
Zinazolalamikiwa.
wengi tuliona wali cross kutoka chama A kwenda
Yeah.
Yeah.
B. Kuna uwezekano mkubwa kama tungekuwa na sheria ya mgombea binafsi
Binafsi mgombea.
Yeah.
Wasingeenda kokote, yeah.
wasinge cross, na kuna uwezekano mkubwa wangeweza pia kupata matokeo mazuri kuliko waliopata kule waliko cross.
Yeah. Sasa katiba yetu hairuhusu mgombea binafsi na ni jambo la msingi kabisa kwenye nchi nyingi za kidemokrasia. Lakini utaona hili halipigiwi kelele sana na vyama.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.